Wakati zoezi la upigaji kura za maoni kuwatafuta wale watakaogombea nafasi ya ubunge na uwakilishi Zanzibar viti maalum ukiendelea mapema Agosti mosi 2020, Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Kaskazini Unguja imeendesha zoezi la uchaguzi la kuwapendekeza watakaoingia katika kinyang'anyiro hicho.
Kwenye ubunge walikuwa watu wawili, Bibi Eva Sospeter Maenge kapata kura 2 na Fatuma Ali Musa 19. Kwa hivyo sasa aliongoza kwa kura hizi za maoni ni Bibi Fatuma Ali Musa. Hapo tumemaliza. Matokeo ni hayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wa uwakilishi viti maalum kulikuwa na wapiga kura 21 na wagombea watano ambao ni Mboja Ali Makame aliyepata kura 6, Miza Ali Sheha aliyepata kura 1, Batuli Abbas Haji aliyepata kura 1, Mtumwa Silima Haji aliyepata kura 2 na aliyeongoza kwa kura ni Bi Mboja Ramadhan Mshenga aliyepata kura 11. Msimamizi wa uchaguzi huo ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kaskazini B, Rajab Ali Rajab, amesema kuwa uchaguzi umeenda vizuri pasi na changamoto yoyote na kuwataka wagombea kushikana na kuwa pamoja kumuongezea nguvu yule atakayepita katika kinyang'anyiro hicho.
Kiukweli zoezi limeenda vizuri na kwa muda mfupi sana, kwa sababu wajumbe wote wametimia kwa wakati, wagombea wote walikuwepo. Kwa hiyo unajua kwenye mabaraza haya hakukuwa na wapiga kura wengi. Kwa hiyo zoezi limekuwa sio gumu, hakuna changamoto ambayo imetokezea. In fact tumepata mafanikio tu kwa 100%. Kile ambacho kimepigwa, kila mmoja kaona, kila mmoja karidhika, tumemaliza uchaguzi kwa amani na utulivu. Cha msingi sasa ni kuunganisha nguvu za pamoja, kwa sababu tayari yule ambaye kaongoza vikao vinaendelea na utaratibu, aliongoza hapa sio mshindi. Kwa hiyo vikao ndio vinaenda kufanya uteuzi, baadaye wataenda mpaka Baraza Kuu Taifa ambapo vikao vyake vinafanyika kule makao makuu ya chama Dodoma. Kwa hiyo kinachotakiwa waungane nguvu kama mkoa wa Kaskazini kumsupport yule mjumbe ambaye atakayeteuliwa na chama kwenda kule kwenye Baraza Kuu, wahakikishe kwamba mara hii mbunge na mwakilishi basi wanatoa wao katika mkoa wa Kaskazini.
Bi Mwanaisha Ame Mohamed ni katibu jumuiya ya wazazi mkoa wa Kaskazini Unguja, anafafanua kuhusu uchache wa watu waliojitokeza kuwania nafasi hiyo.
Zoezi hili la uchaguzi limefanyika vizuri, wagombea wote wamejieleza vizuri, na kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu, katika kura hakuna kushindwa, ila kuna kura hazikutosha. Kuna ambao kura zao leo zimetosha kuongoza, watakwenda kushindana kwenye baraza kuu kupata mgombea ambaye atakuwa atateuliwa na vikao vinavyoendelea. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kaskazini tumefanya vizuri. Jumla ya wagombea nafasi ya ubunge walikuwa ni wawili na nafasi ya uwakilishi walikuwa ni watano. Nafasi zenyewe kwenye jumuiya ya wazazi ni chache. Kwanza nafasi ya uwakilishi ndo kwanza tumepata mwaka huu, na ubunge tumepata hii ni awamu ya pili, lakini kwa Tanzania nzima tuna wabunge, takiwa tuchague wabunge wawili, mmoja atoke bara, mmoja atoke Zanzibar. Kwa hiyo hata ule mwamko wa wagombea wanakuwa wanarudi nyuma, kwa sababu wanasema Zanzibar nzima anatakiwa mmoja, hivi kweli mimi nitapata? Kwa hiyo bado kuna ile watu wanajitokeza, lakini hawana imani kubwa ya ushindi, kwa sababu wanasema nafasi yenyewe ni chache. Na uwakilishi ndo kwanza, hii ni ya kwanza tumeanza mwaka huu. Kwa hiyo nayo vile vile Zanzibar nzima tuna nafasi mbili. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanarudi nyuma, wanasema kweli kwa Zanzibar nzima nitatoka mie Kaskazini, kuna wagombea wazuri, kuna hivi. Kwa hivyo kuna watu ambao wanajikatisha tamaa wenyewe. Lakini naamini Kaskazini pia tunao wagombea wazuri na tunao uwezo. Kama hatukupata mwaka huu, basi miaka 5 ijayo tutategemea tutapata mgombea kutoka Kaskazini.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.